Hii ni mechi ya kisasi, unaweza ukaisema hivyo hivyo. Wanajua vibe la kucheza katika uwanja huu. Yanga wao wanaingia leo wakiwa wanaendelea kutaka ushindi ili kukurubia zaidi ubingwa baada ya mahasimu wao Simba jana kulazimishwa sare, ambao kocha wao Hans van der Pluijm, coach wa zamani wa Yanga ambaye leo ameanza na 4-4-2, Nicolas Jean na Shafik Batambuze ndio atakao kuwa wanaanzisha mashambulizi kutoka chini. Kikosi cha kwake Nasruddin Mohamed bin Nabi leo ana wachezaji watatu, Dickson Job Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Hamad Bacca. Lakini huyo ndo Hans van der Pluijm, kocha wa zamani wa Yanga. Kumbuka kwamba katika uwanja huu Singida amepoteza machi moja pekee dhidi ya Coastal Union ya nyumbani Ivory Coast. Karibu hapa ni Singida. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Singida, assalamu alaikum ukanda wote wa kusini mwa jangwa la Sahara. Karibu sana CCM Liti. Khalid Aucho amewekewa utafutwa Mzize kule, haya inawekwa ndani huku, Musonda anapoteza nafasi. Angalia namna ambavyo Clement Francis Mzize aliingiza ndani ile, hesabu za Kennedy Musonda zikawa za hovyo. Wekwa pasi moja murwa, lakini hesabu zake hazikuwa zimekaa vyema. Kennedy Kagoma, Mzize ndani ya 18, Mzize anakamata Benedict Florence Saule. Anafanya nini? Anatafuta njia. Haya, Shomari tena on space, anawekewa Moloko, Jezi, Mzize kona. Clement Francis Mzize alikutana na dodo ile baada ya watu kujigonga gonga, akaweka na mguu wake wa kushoto, lakini ikawa imemri. Anakwenda kuanzisha mali ile, ingizwa kona moja ndani kule, anaupaka mafuta bado. Ali Daucho, Kennedy Musonda ndani ya 18 anampindua mtu. Musonda atafanya nini? Giza ndani, ugonga bomba ile. Kennedy Musonda akamchukua Nicolas Jean, akamwacha BMS Kano anatambaa, kwaju wake ukaenda ukagonga bomba unaenda nje. Ndio shambulizi Baka, bado Bruno Barroso Gomez kwenye njia, anaambiwa amefanyiwa madhambi na Khalid Aucho ambaye mwenyewe anakataa. Alikuwa anaondoka na pita pale pale mbele yake, Khalid Aucho akamwambia hapana, Bruno Gomes Barroso, haiwezi ikawa rahisi namna hiyo, kwamba kuna jambo nalitafuta. Anatafuta goli la 10. Bruno anababatiza, rahisi sana ile. Clement Francis Mzize anachukua tena mali mwenyewe. Kennedy Musonda, Zawadi Peter Mauya anababatiza ule mpira wakati anaondoka. Clement Mzize, mwamuzi anasema twende tucheze. Stefan Aziz Ki, Azizi inakaa kwenye net. Stefan Aziz Ki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi. Ni mpira ambao ulihisi kama hauna madhara hivi, lakini mkwaju ambao umetoka kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki unamshinda Benedict Florence Saule na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti. Goli lake la 9 katika msimu. Wananchi wana raha. Huenda usidhani kama ingekuwa na madhara namna hiyo. Angalia namna ambavyo alisetiwa, akaweka moja tu pale pale ambako Benedict Florence Saule alikuwepo, lakini ule mpira baada ya kudunda ukamshinda hesabu. Huyo ndio Stefan Aziz Ki mwenyewe. Benedict Florence Saule anausukumiza. Kaseke bado anakaa vizuri. Nicolas Jean sasa ingiza mpira ndani, akamata Djigui Diarra. Hana muda wa kupoteza, haraka haraka, bado anatafuta magoli. Jazidu Kapo Moloko anatafuta assist ya 5. Moloko anaingiza ndani huku, Mzize! Clement Francis Mzize Andika goli la tano kama ilivyokuwa assist ya tano kwake Jezi Ducapel Moloko, na anawaambia natumia akili mno, sifungi fungi tu kama wengine, lakini nikifunga ujue akili imetumika. Engineer Hersi amesimama. Furaha ni kubwa kweli kweli kwa wananchi. Clement Francis Mzize anafanya watu wapate raha. Angalia Moloko alimchekecha Shafiki Batambuze akakubali. Mabeki wawili wa katikati wa Singida ni kama wakawa wamempisha hivi Clement Francis Mzize awe peke yake, akakontrol na kuchambua uweke wapi. Ile ukisikia chambua kama karanga ndo ile, akauweka kule kule kulia, ukaenda kutua kunyavu. Hana nafasi yoyote ile Benedict Florence Saule kuweza kuinusuru timu yake na kichapo 2 on net. Kagere anachelewa, bado anachukua tena mali. Kagere atafanya nini ndani ya 18? Oh. Goal kick. Deus de Clement Mzize ameigonga kisigino murwa kweli kweli ile maridadi. Anawekwa chini Moloko na Yusuf Ali Kagoma. Nasruddin Nabi za Yusuf Ali Kagoma, vipi unataka kuniumizia wachezaji wangu? Hujui nina kazi mimi, hujui nina kibarua cha nusu fainali vipi bwana? Lakini watu kazini. Kadi ya kwanza ya njano inatoka. Azizi Adabu ile Mambolaswa. Ingiza mpira moja ndani kule, Bruno anabatiza ule mpira unakwenda nje. Kiana YGG Diarra shindwa kupata target. Bruno Barroso Gomez, ongea namna ambavyo aliwadanganya, kaweka jalo moja lile Azizi Adabu ile Mambolaswa, lakini kichwa kile cha kwake Bruno Barroso Gomez. Nicolas John sasa umiliki na Singida, watafanyaje? Anawekewa Kaseke, giza ndani kule, anacheza uzuri kweli kweli. Skipper Bakari Nondo Mwamnyeto heko kuinusuru timu yake sipate mazonge. Hey, striker anasema wewe ungeacha. Hey, hey. Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Francis Mzize ndani ya 18 anatengewa Stefan Azizi nje. Sasa Barroso Bruno anatengewa Kibabage. Kibabage anababatiza ile Nondo Mwamnyeto kuiokoa timu yake. Huu ni beki kisiki kweli kweli. Angalia namna ambavyo alikwenda kumkadiria Clement Kibabage na hesabu zake zikawa vile vile, aliweka mguu. Naam, dakika 45 za kwanza za match nambari 214 zinakamilika katika uwanja wa CCM Liti wa Dol Shaban. Karibu sana kwa dakika 45 za pili za match, tukienda kumalizia dakika 90 za match muhimu kabisa. Mudathir Yahya Abbas anaondoka, Kennedy Musonda, super control nzuri kweli kweli. Mauya off target. Zawadi Peter Mauya aliachia mkwaju ule umekwenda nje. Na nane Musonda anafanyaje? Anamwekea Mzize, control nzuri, Mzize nje. Ibrahim Abdullah, Hamadi Baka, Morocco on space, akianakataa kule Serge Pascal wa Sultan. Kona jambo Morocco. Angalia namna ambao waliingia kwa tafuta assist ya sita, akimtafuta Clement Kennedy Musonda, anamwekea Mzize Francis Mzize anakwenda weka block ile nzuri kweli kweli. Serge Pascal wa Sultan analalama kwenda kaweka block ile. Mzize alishachungulia goli lipo wapi. Jezi Ducapel Moloko. Moloko off target. Anaingia kuchukua nafasi ya Jezi Ducapel Moloko, asisti 5 kunako msimu pale jirani kabisa. Kiza kona moja ndani kule Kwenda nje. Bernard Morrison BM33 piga free header, lakini hesabu hazikuwa zimekaa vyema. Kenneth Musonda anaangalia afanyeje, anaiomba ndani huku Bernard Morrison. Morrison Mzize anaambiwa offside. Clement Mzize alikuwa anataka kuweka msumari wa sita katika msimu na ingekuwa ni goli la tatu kwa upande wa Yanga. Naam, ilikuwa ni offside, clear offside. Alikuwa katika eneo ametulia, hatuana wasiwasi wa aina yoyote, unyavu, lakini kwa mujibu wa sheria 17 si goli. Kwa ndani Clement kule Kibabage, lakini wapi, wanacheza uzuri kweli kweli Yanga kujiendelea kujinusuru na heka heka tafrani, wanaambiwa ni kona, weka ndani kule. Ajay amechelewa, akawa anaomba kwamba vipi, sio penalty, akaambiwa hakuna. Atafanya nini wakati huu? Giza kona moja ndani kule, gonga kichwa na kwenda nje. Serge Pascal wa Sultan. Bernard Morrison BM33 katikati ya wachezaji wawili, anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni faida kwa Yanga. Anaonyesha kwamba mimi najiweza. Katikati ya Nicolas Jean na Bruno Barroso, hao wote watatu ni wachezaji wa kimataifa. Vibe unalisikia hilo, si kwa Simba wala Yanga, ni top striker anaingia kuchukua nafasi ya Mzize Fiston Kalala Mayele, na hili ndilo goli ambalo amefunga Clement Francis Mzize. Mayele alishafunga mbili hapa dhidi ya Dodoma Jiji. Mashabiki wakipata vibe, wengi ni mashabiki wa Yanga, furaha imetamalaki kuanzia maua hadi wale wenzangu na mimi, kila mmoja ana furaha, raha iliyopitiliza. Haya, ametoa sadaka Fiston Kalala Mayele ndani ya 18. Mayele anachambua, bado hajaondoka. Bernard Morrison anapoteza nafasi ya maana. Shomari Kibwana, oh! Alitengeneza shambulizi kuanzia chini kule Yanga. Mayele akaingia ndani ya kisanduku akampangusa Kibabage, akalazimisha, lakini ule mpira haukwenda katika eneo ambalo alitaka. Morrison ikamkuta, akaimega ndani, kababatiza, akanyosha mkono akitaka penalty kwamba anaondoka Kazadi Kasengu France, lakini njia ngumu bado. Nicolas Jean anaingiza mpira moja ndani kwa kino, anacheza uzuri kweli kweli. Dodia Bemba kwa pembeni kwa akasema hapana, na akilalamika kwamba nimesukumwa na Bright J. Bruno Barroso giza kona moja ndani kwa anatokea mlinda lango, anaambiwa umefanyiwa madhambi. Kilele cha ubora wa furaha, utawaambia nini wakiendelea kukurubia zaidi ubingwa wa 29? Wale wenzao raha amna. Mzee wa kigelegele amebeba kabisa na alizeti zile. Vijana wadogo hao wa shule na wenyewe wamekuja kuangalia boli, na kuna ambao wanaonekana wanaongea kwa lugha za alama kabla ya kwenda kurejeana kule Afrika Kusini tarehe 17. Mudathir Yahya Abbas inapitishwa kule Musonda, Kennedy Musonda, Musonda anakataa ile na anaipeleka nje mwenye Kennedy Musonda aliwekwa katika maeneo ambayo hawezi kuona goli, na Yasin Mustafa alimgasi kweli kweli ili asilione goli na akafanikiwa. Angalia namna ambavyo alikuwa anampa wakati mgumu kuliona goli Kennedy Musonda. Kando hivyo haujataka hivyo, wengine wakiangalia boli nje ya uwanja kule kwenye eneo kubwa ambalo limezungukwa na yale mawe yanayopatikana kuanzia katikati mwa nchi kwenda kwenda mpaka kanda ya ziwa. Hiyo ndio alama hiyo. Wakiongea Kazadi pamoja na Mayele, wote wanatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Angalia namna ambavyo walikuwa wanajaribu kutafuta goli la 17. Fiston Kalala Mayele Aliuiba ule mpira mbele ya Nixon Clement Kibabage, akampindua, akaiweka upande wake wa kushoto, kagusa, lakini kulikuwa kuna njia ngumu sana. Vibweka vipo, haina maana yoyote ile, ni tafsiri tu ya mbwembwe ya kuonyesha kwamba mambo ndo hivyo. Ya polisi Moshi, naam, hapana, huyu ni namba 1. Naam, Saad Mrope anatamatisha dakika 90 za raha, dakika 90 za burudani kwa wananchi, dakika 90 za kuendelea kuukurubia ubingwa, dakika 90. Clement Mzize, Stefan Azizi Ki wanawapa Yanga magoli mawili ambayo anawasogeza zaidi kuusaka ubingwa wa 29. 2-2 ndivyo ambavyo zinamalizika.